Ilikuwaje hiyo fungus mwanangu? Imekayonge.
Nina muda mrefu baba, yaani kuna kipindi umenitamkia tukapona.
Eh?
Nilivopona nikakaa kidogo tena ikarudi. Kwanza ikaanza, yaani na bleed kupitiliza.
Una bleed.
Ndio.
Bleed maana yake nini?
Yaani ni siku zangu napitiliza.
Hedhi.
Ndio.
Inaenda siku ngapi? Anaweza Bwana wa mabwana.
Anaweza, anaweza, Bwana wa mabwana, anaweza.
Anaweza Bwana wa mabwana.
Anaweza, anaweza, Bwana wa mabwana.
Anaweza. Okay. Ulipokuja juzi ulienda hospitalini kwanza?
Ndio.
Unakula dawa?
Nilipokula dawa nikawa kama vile nazidiwa,
Unakula dawa mpaka unazidiwa.
nikaachana nazo.
Ukatupa sindano,
Ndio. Alafu nilikula sindano.
sindano za kutosha.
Ndio.
Fungus haisikii.
Haisiki.
Inasema tukilome mamangu nipo hapa.
Ndio hivyo sasa baba. Nikawa tu nakuja maombi, lakini kwanza inajua siku, yani siku moto ikiwaka inaelewa. Mpaka sasa yani nikija maombi uombe kuhusu hilo swala la fungus.
Siku moto ikiwakaje?
Yaani kabisa ndio nika
Hata hapa kuna wengine wana shida hiyo. Unajikunyata tu hivi. Amekaza tu. Unapokea uzima nikiwa naongea hapa. Unapokea uzima nikiwa naongea hapa. Sema fire. Kumbe kuna siku moto unawaka eh?
kabisa baba. Yaani inashangaza maana ni kitu cha ajabu. Inaweza ikapona ghafla. Yaani ulikuwa una jeraha sehemu ukafika nyumbani hauna.
Ikaisha.
Hamna kabisa, lakini ukakaa kesho, kesho kutwa imeibuka tena koi.
Uko hoi.
Kabisa.
Juzi ulipokuja,
Yaani juzi nilipokuja kwanza nilipofika nyumbani damu imekata.
ulipokuwa hapa damu ilikuwa inakutoka.
Ndio.
Damu ilikuwa inamiminika.
Ndio.
Niliomba hapa siku ile ukaletwa hapa wakati umedondoka. Umefika nyumbani damu hamna. Na ilikuwa inatoka.
Damu
Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna watu ndio wamekuja kugusa nguvu ya Yesu mahali hapa.
Amen.
Ili matatizo yakauke.
Amina.
Popote unaponisikiliza na kunitazama, natabiri kinabii, tatizo likauke. Sema napokea. Mwanangu nasema damu zilikuwa zinakutoka.
baba, damu ilikuwa inatoka lakini nimepona.
Sasa ulikuwa unatembeaje mwanangu?
Nina muda mrefu, yaani miezi mitatu hata na zaidi.
Kwa muda gani? Damu zinakutoka tu.
Ndio. Kuna kipindi ulinitamkia nikiwa nimekaa pale ukaniambia, mwanangu, mbona damu yako inatumika mahali? Kipindi hiyo ikanyamaza,
Nimekutamkia tu ikanyamaza. Hii janja hii.
ikanyamaza, ikaja
Wachawi wote wanaokutesa na wakamata jioni ya leo. Na wakamata jioni ya leo.
Amen.
Na wakamata jioni ya leo.
Amina.
Na wakamata popote ulikotoka unakokaa. Hawatafanikiwa kukutesa.
ikanyamaza, ndio ikaja sasa miezi mitatu bila kutulia kabisa.
Na hujakata tamaa, unakuja tu.
Ndio hivyo sasa.
Ulipotea potea kwanza, ulipata kazi nini? Ulipotea potea kwanza.
Ndio. Lakini nimerudi.
Umerudi sasa.
Ndio.
Kwa jana nilipokutamkia, nilipokutamkia damu imekata.
Damu imekata.
Umefika nyumbani ukajikagua ipo.
Haipo mpaka yaani nimeshangaa.
Na ile kuwaka moto
Yaani ni kitu cha kustaajabu. Ni kama mazingaombwe eti baba.
imeisha.
Nashtukia Jumatano, Alhamisi. Yaani ilikuwa siwezi kwenda uani kukojoa baba. Yaani mpaka nichukue ndoo ili nichote maji kwenye jagi nikisha kojoa nijimwage.
Oh. Yaani mpaka nahisi kitu fulani. Shetani hutesa watu. Ndio utaelewa maana ya kunuiziwa uchawi. Na amenuiziwa asifurahie ndoa yake. Mwanangu unasema unaenda uani, haja ndogo.
Yaani mpaka naogopa kwenda uani, maana inabidi nikae kwenye ndoo ili nikikojoa nijimwagie maji. Naweza nikapiga kelele.
Yaani unajimwagia maji. Sometimes unaweza ukapiga kelele ukiwa mwenyewe kwa sababu ya maumivu.
Ndio.
Kwa ushuhuda huu Yesu akuponye. Kwa ushuhuda huu Yesu akutendee na wewe. Kwa ushuhuda huu roho ya mauti hame kwako. Mwanangu, yani mpaka ulikuwa unajikuna unawahi kumwagia maji ipoe.
Ndio baba.
Na ukimwagia maji inaisha au ndio inazidi kuwaka moto?
Angalau maumivu kama itapoa.
Yanapungua kidogo. Na sasa ikiwa labda kwa mfano ukiwa na mume wako inakuwaje sasa? Au ndio hivyo kabisa, hata au kwenye hilo swala haupo tena?
Hamda. Ndio baba.
Kwa hiyo mwanaume yani hayupo mhesabu tena katika, ilikuwa ni mateso.
Ndio.
Umeona? Nishasema sasa hivi unaweza ukanuiwa au ukapigwa roho ya songwe au ikaachiliwa tatizo kwenye kizazi chako. Hata wengine hapa mko hapa kwenye vizazi vyenu kuna matatizo. Unashangaa unanuiwa kitu, unapata uvimbe kwenye moyo. Mnakumbuka yule ndugu yule nani Mr na mke, siku hizi siwaoni. Mr MC na nani na mke wake. Walienda hospitalini wakaambiwa wanatakiwa kufanywa operation wa moyo. Moyo kwenye moyo eti uvimbe umetokea. Alafu anafika hospitalini, daktari anamwambia unatakiwa ufanyiwe haraka sana, na una mtoto wake alikuwa na miezi 4. Si mnakumbuka jamani? Alafu anamwambia nenda tunakupiga sindano, kwa unatakiwa umwachie mtoto ziwa. Kwa sababu sindano utakao kupiga madawa ni makali. Afanywa operation wa moyo. MCT ndo kama mnakumbuka alivyokuja hapa. Walikuja hapa. Alipotoka yule mama tayari anaona roho ya mauti. Anasema bora nife na kufa tu mimi. Sasa kwenye moyo ufanywe operation nafikiri kitu kidogo. Moyo unaosukuma damu. Yule mama alishaandika, anasema MCT anasema nimeshaandika na msahau mke na tayari nishazika mke kuona huyu naye anakufa. Kwa siku nakumbuka. Alipotoka hospitalini yule mama alikuja akakaa hapa. Alikuja siku akakuta anashughulikia roho ya mauti. Na yule mama tayari akasema nikashaandaa na picha, naona picha ambayo itaandaliwa kwenye jeneza langu iwekwe kila kitu. Mr. anasema naona tu tayari nakwenda kuzika mke tena mara ya pili. Alipokuja wakati nahubiri kule sijamwekea mtu mikono. Sikiliza, wewe unayekuja unatamani kuwekea mikono, wakati nahubiri wewe daka tu. Amini tu. Yule mwanamke akasema nitakwenda kwa Yesu na nikifika kwa Yesu nitashika upindo wa vazi. Na aliposhika damu ikakatika. Ni kama mwanangu alipokuja nyuma ngapi sijamwekea mikono, nilikuwa naomba tu kwa madhabahuni. Nguvu za Mungu zikamnasa hapa. Damu imekauka haijakauka. MCT anasemaje? Walipokwenda alikuja siku ile nikapiga roho ya mauti, yule mama akaondoka, ana amani, ana furaha, haoni tena kifo, haoni msiba tena. Alipofika nyumbani wana furaha, wana furaha. Nikamwambia endelea kuhudhuria ibadani. Akaja siku ya Jumatano, Ijumaa, alipofika Ijumaa akasema daktari amesema twende. Nikamwambia usiende. Angalia mafuta aliyonipa Mungu, ninaweza nikaona kitu nikakwambia daktari amesemaje. Tunawaamini madaktari na hata mimi sipingani nao. Hata sisi tunapo afya zetu tunapogoma tunapeleka kwa madaktari watuchekie afya zetu. Lakini kuna matatizo Mungu akikuonyesha sio tatizo la kimungu, ni roho ya kichawi. Nikamwambia usiende. Kwa hiyo baba nikamwambia usiende. Unakwenda kufa. Kitendo cha kupigwa operation kwa heri. Na Mungu anasema atakuponya. Akaja Jumatano, Ijumaa. Jumapili alipokuja nikamwambia Mungu ananionyesha jambo fulani. Akasimama hapa. Nafikiri alikuja sio alikuwa na sadaka fulani, wakasimama hapa. Akasimama hapa na mume wake MC Tito. Waliposimama nikamwekea mkono. Tena sijamwombea sana. Nikamwambia mwanangu, Mungu anasema hivi, umepona, nimeachilia uzima ndani yako. Hakuna operation itakayofanyika. Huo uvimbe uyeyuke, huo uvimbe utoweke. Nenda, maana Mungu atafanya operation. Yaani Mungu atafanya operation mwenyewe. Amefika nyumbani jioni anashangaa uvimbe uliokuwa kwenye moyo imejitokeza, imekuja nje yenyewe. Rapa saka rama. Ninatabiri kinabii kila tatizo lihame. Angalia mtu anashangaa anaongea na watu ambao wamelala jamani mahali hapa. Ninaachilia nguvu ya Mungu ndani ya mtu mmoja ya kwamba hutabaki kama ulivyo. Kila tatizo linalokutesa lihame. Kama huyu mwanangu Helen alikuwa anamwaga damu miezi 3. Anasema akienda uani, na nafikiri akishapata haja anaanza kulia kwa maumivu atakayopata. Fikiri kama ingekuwa ni wewe. Yaani nafikiri akipata tu kwamba sasa naenda haja. Yaani kwanza anaanza kulia kabla. Anatembea na maji amwagie haraka. Maana anaweza akapiga ukungu hata sio kiasi gani hayo. Halafu aliyefanya kazi wala sio Mungu, ni shetani. Fikiri huo mwanaume ambaye yuko naye, hayuko naye kama mwanamke sasa. Hapati, hayuko kitandani, yaani haishi kama mke, akitaka kitu hapati. Fikiri anawazaje? Umechoka? Unanisikiliza vizuri?
Kabisa. Mwanangu, umepona kabisa.
Nimepona baba kabisa.
Wewe ulikuwa ukikaa katikati ya watu unajisikiaje?
Yaani mtu anaweza akaniangalia najua kabisa siumwi, lakini naweza nikakaa mpaka nakosa hata style ya kukaa.
Unakosa style ya kukaa. Na kuna saa ulikuwa unashindwa kutembea.
Kuna siku hata kabisa naamka mtu ananiuliza, "Elena unatembea?" Namwambia ninaumwa na mguu.
Ni mguu, unasema mguu.
Namwambia mtu naumwa na mguu, lakini yani ni kwamba siku hiyo siwezi hata.
Kumbe sio mguu. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Nani amefanya mwanangu? Sema tu Yesu mwenyewe.
Yesu, Yesu mwenyewe.
Tumpe Yesu utukufu wake kwa makofi mengi. Nenda na usiwe na msiba wako tena, na imani yako iendelee kuongezeka kwa kubwa. Yesu akupe neema, akupe afya, ukawe mwanamke wa tofauti kabisa, na haya maradhi yasirudi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ushuhuda wako ikawe ni ushuhuda kwa mataifa, kuwaponya wengi. Kupitia ushuhuda huu wengi wamesikitika na kuumia, na wengine kudaka, wengine wana matatizo kama ya kwako. Yesu Kristo akapite kila kona kuwaponya na kuwaweka huru. Mighty Jesus, natangaza uzima, natangaza uponyaji kwenye kizazi chako. Yeyote aliyekaa kwenye kizazi akibakiza chembe chembe, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni majini, ikiwa ni roho ya songo, ikiwa ni maneno yaliyonenwa, ikiwa ni mtu yeyote aliyekaa kitandani kwako akanena kwamba utaondoka, I speak now, hautaondoka na utaishi na utadumu na utamiliki, uone watoto wako, wale watoto wako. Natamka tangu leo Yesu Kristo akatukuzwa na kuinuliwa kupitia wewe. Amen. Pe Yesu makofi.